Hivyo nitoe wito kwa Jiji la Dodoma, taasisi zenye viwanja na wananchi kuwa kuanza kwa mradi huu kuende sambamba na uwekezaji kwenye hoteli zenye hadhi, maduka na maeneo ya burudani ili kulifanya eneo hili kuwa kitovu cha huduma za kijamii na kuvutia zaidi. Kwa maeneo ambayo hayajapimwa, naomba yapimwe ili kuepusha ujenzi holela unaoweza kuharibu taswira nzuri ya mradi huu. Kwa upande wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, eneo changamani la michezo Dodoma, ambapo ndipo tulipo sasa, lina ukubwa wa ekari 320, ambapo mradi wa kituo cha mapumziko na michezo, yani Recreation Center au kiwanja changamani, kilianza kujengwa kwa awamu ya kwanza na kinakaribia kukamilika kama mnavyoona.
Safari ya kufikia leo haikuwa rahisi. Ilihusisha majadiliano ambayo niliyaongoza ya kupanda na kushuka, na Watanzania mtakuwa mashahidi. Kwenye mradi huu habari ilianzia mbali, ilianza kwa ufadhili, haikufanikiwa. Ilianza ikaja kwa CSR, haikufanikiwa. Ikaja kwa kupata mkopo maalum, ikaleta ugumu. Kuna wakati, Mheshimiwa Waziri, tulifika mahali timu ya majadiliano ilianza kukata tamaa, lakini taarifa ilivyokwenda kwa Mheshimiwa Rais akasema ije mvua lije jua, uwanja lazima ujengwe.
Uwanja wa mpira wa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wako wageni waliotoka nje ya Dodoma, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Dodoma, mkoa unaokuwa kwa kasi sana, mkoa ambao unawekezwa miradi mingi ya kimkakati ili kuufanya uendelee kuwa na hadhi ya makao makuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo Wanadodoma wana furaha ya pekee kwa sababu hadithi ya uwanja wamekuwa wakisikia kwa muda mrefu, na katika vitu ambavyo tulikuwa tunajibu kila siku na sisi tukijibu kwa kusitasita ni swala la uwanja unajengwa lini, swala la uwanja unajengwa wapi. Iwe ni kikao cha viongozi wa dini, iwe ni vyama vya siasa, iwe na wananchi, swala la uwanja alikuwa haliachi kuulizwa, mgeni rasmi. Leo mimi nampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha hili jambo ambalo limekuwa ni ndoto ya Wanadodoma linaenda kutokea. Leo tunaenda kuona halisi, ndio maana tumekusanyika hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma tunavyo vipaumbele vya kiuchumi. Moja ya kipaumbele ni Dodoma kuwa mkoa wa utalii. Kipaumbele cha pili, tuna vipaumbele vitano katika kufanya Dodoma kuwa mkoa wa utalii. Mojawapo ni utalii wa michezo. Katika utalii wa michezo, mojawapo ni huu utalii wa mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa hiyo tulikuwa tukitengeneza ile mpango mkakati wa utalii, tulikuwa tunaandika kuwepo kwa uwanja ambao bado hatujauona kwa macho, lakini tukawa tunaishi kwa imani kwa uwanja huu utatokea. Kwa hiyo utasaidia kuleta watu wengi kuja kucheza, na sisi tujipange kufanya utalii wa michezo uwe na tija kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Kutia saini, kutoa fedha ni jambo moja, lakini kujenga kwa wakati, kujenga kwa kuzingatia viwango na kujengwa kwa kuzingatia thamani ya fedha ni jambo lingine. Sisi Kamati ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo, shauku yetu kubwa ni kuona ujenzi huu unakwenda kuzingatia muda uliowekwa, kwa maana uwanja unakamilika kwa wakati, lakini vile vile uwanja unajengwa na thamani ya fedha inaonekana.
Hii itakuwa ni kati ya vivutio vikubwa vya utalii hapa Dodoma, lakini vile vile tunaamini kupitia uwanja huu tutasaidia sana kukuza uchumi wa wananchi wa Dodoma, shughuli za uchumi zitaongezeka. Wananchi wa kata Nzuguni ambao mpo karibu hapa, ambao ndo hasa mnaguswa moja kwa moja, naamini kabisa uwanja huu utaleta matokeo chanya katika kukuza shughuli zetu za kiuchumi.
Tukio linalotukutanisha leo hapa ni miongoni mwa matukio yanayofanya sisi tumuite Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwana michezo namba moja. Hatumuiti mwanamichezo namba moja kwa sababu tu tunataka kumuita mwanamichezo namba moja, Lakini yale anayoyafanya kwa sekta ya michezo, tukianzia kwenye ujenzi wa miundombinu kama ambavyo mkataba umesainiwa leo hapa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu hapa Dodoma. Lakini katika kipindi cha miaka 4 na ushee hii ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa nchi yetu, tumeweza kufanya mambo mengi kwenye ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwanza tulianza kwa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati mkubwa sana. Ukarabati wa uwanja wa Uhuru unaendelea, lakini tukaanza ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo wa Arusha ambao unakwenda kuwa miongoni mwa viwanja bora na vya kisasa zaidi barani Afrika. Lakini hali kadhalika, kwa vile sisi ni waandaaji wa AFCON, tumetengeneza viwanja vitano vya mazoezi jijini Dar es Salaam, lakini vitano vya mazoezi vitakuwa jijini Arusha hali kadhalika. Lakini vile vile tumeruhusiwa kutengeneza arena ya kisasa kwa ajili ya shughuli za burudani jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais pia amekuwa akigharimia gharama za usafiri za timu mbalimbali zinazokwenda kuwakilisha nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu.